Alafu wanakuwa na kiburi. Hawa watu wana kiburi sasa ya watu wetu. Tuna viongozi wenye njaa, wenye njaa, njaa wanauza nchi kuleta watu wanavyotaka hapa. Mtu anaonya nafaka za ajabu ajabu hapa. Nchi nyingine hata kulima mchicha uruhusi karibu na nyumba yako, hata kufuga kuku uruhusiwi, hata paka uruhusiwi kumfuga nchi zao, sheria za uhamiaji. Kwetu tuko holela tu. Yaani kwetu tumekuwa holela holela mno, nchi imekuwa watu wanaingia kiholela. Tusipodhibiti hao wageni wanavyoingia wanavyotaka hapa. Hatutaki tuwabague mtu, kama mtu ana nia njema sawa, lakini lazima tuwe macho sana. Idara ya uhamiaji iwe macho sana watu wanaingia hapa.
Haya, mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa wa kipindi hiki cha Hoja Mwalimu Lwaitama kwa siku ya leo. Kumbuka leo ninaye Bwana Tadeus Njuu, huyu ni mkurugenzi wa mafunzo kutoka taasisi ya WOLAT, lakini vile vile ninaye katibu mkuu wa chama cha kijamii CCK Bwana Renatus Muhabi. Muda umekwisha, muda unanitupa mkono. Pengine kabla hatujaondoka humu ndani kwa dakika moja, Bwana Renatus, una kipi cha kuzungumza dakika moja tu kuhusiana na tukio hili?
Ninapenda kutoa wito kwa Watanzania wenzangu na taifa kwa ujumla, pia na viongozi wetu wa serikali, kwamba mtu unapokuwa kiongozi ni lazima uelewe kwamba unaongoza watu. Kwa hiyo katika kuongoza watu ni lazima utengeneze au taifa litengeneze utaratibu namna ya watu kuweza kuishi kwa utaratibu vile vile. Sasa swala hili limetokea, ni swala ambalo sitopenda au sipendi au kushawishi kwamba Watanzania waone kwamba ni moja ya tatizo. Waendelee kukutana, kujumuika, kwa sababu kila mtu ana haki ya kuabudu. Na serikali sasa ijipange, lakini wakati huo ikitafuta njia na mikakati ya namna ya kuweza kuweka misingi ya kurudisha nchi hii kwenye maadili kama walivyofanya wazazi wetu, wazee wetu, kina baba wa taifa Mwalimu Nyerere, kwamba mtu asijiingilie tu kiholela hapa bila kujulikana, mtu awe registered, utaratibu ule mwingine wa zamani urudishwe, kwamba mtu anapoingia mahala fulani basi atambulike na aende ajintroduce kwa kiongozi husika wa yule mtaa bila kujali itikadi ya vyama vyetu.
Haya, Mzee Njuu, kwenye hilo wewe una maoni gani?
Maoni yangu makubwa ni kwamba Watanzania tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kuheshimiana, tuitae kadri tunavyoweza tuwakwepa watu ambao wanataka kuvuruga Watanzania katika umoja wetu, katika udugu wetu, katika mahusiano yetu ya kawaida bila kujali ni mtu wa dini gani gani. Pamoja na hayo, sasa hivi kule Arusha wanaendesha mazishi wale watu watatu. Sasa hivi wanaendesha mazishi huko. Tuwape pole watu wa Arusha, wawe wavumilivu na watafakari zaidi. Naona kwenda tuwe na amani kuliko kuchukua tatizo hilo kama chanzo cha kuleta machafuko. Naomba tatizo hilo kwamba ni changamoto, tujipange vizuri zaidi siku za mbele tusifanye mambo hayo. Yangu ni hayo tu, Watanzania tuishi kwa amani kama ndugu.
Mtazamaji wa TV Sibuka, amani, upendo, uvumilivu na kustahimiliana ndio swala kubwa kabisa, hususan katika kipindi hiki kigumu ambacho Watanzania leo hii tunashuhudia mambo ambayo hatukuwahi kushuhudia. Mimi binafsi mtazamaji, nilikuwa nashuhudia hawa watu wakikimbia, bomu limeripuka, lakini nilikuwa nashuhudia kupitia vituo mbalimbali vya televisheni, redio kutoka huko nje ya Tanzania. Lakini leo hii Watanzania tumeanza kujikita, kushawishika na kujiingiza katika matukio kama haya. Mimi la kwangu kwa siku ya leo ni kwamba tuache mara moja, tudumishe upendo, amani, uvumilivu kwa kila mmoja wetu. Tuishi kama vile ambavyo Baba wa Taifa alituacha, lakini kama ile nuru ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia Watanzania ni nuru ya pekee, nuru ambayo tuhakikishe hakuna mtu wa nje ambaye anaweza akaingia na akaitia doa nuru hiyo ikawa katika machafuko. Basi mimi sina la ziada. Shukrani za dhati kwa Rosie Pallangyo, lakini nawashukuru sana wageni wangu hapa studio. Jina langu ni Amina Chekanaye. Endelea kutazama TV Sibuka kwa vipindi vyote vinavyofuata. Karibu sana Mzee Njuu.
Asante na kushukuru.
Haya, na Bwana Muhabi vile vile karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Haya, nakutakia kila laheri mtazamaji wangu na msikilizaji wa Radio Sibuka FM.